Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin alqa'il innama utitu alquran wa mithluhu ma'ahu. Hadithu rawahu Muslim. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ukiwa hapa kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu amhifadhi, waheshimiwa meza kuu wote kwa ujumla wake, niseme tu itifaki imezingatiwa kwa kuzingatia wakati. Mheshimiwa Rais, kazi yangu ni moja tu, ni kumkaribisha Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah. Lakini niseme moja, Sheikh Kishki hapa ameniumiza kidogo. Nataka niseme tu kwamba uwanja huu tumeupata kwa taufiki tu ya Mwenyezi Mungu na wala sio Simba. Ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, amejalia mwenyewe ili tuupate uwanja. Na ushahidi Mheshimiwa Rais, ukiangalia hata hii maiki ninayoongea hapa ni safra faqi'un launuha tasuru nadhirin. Mheshimiwa Mufti, karibu sana utupe kilima chako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana habibana azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil alamin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Rais wa Zanzibar, ndugu yangu Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yangu Kassim Majaliwa Majaliwa, mzee wangu Makamu wa Rais mstaafu, mzee wangu Mzee Muhammad Gharib Bilal, Mheshimiwa Sharifu Abdul Qadir Al-Ahdali, mwenyekiti wa Al-Hikma Foundation, Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar, Mheshimiwa Mufti wa Rwanda, Mufti wa Burundi, Mufti wa Uganda, wageni wetu hawa, mufti wenzangu, mimi mwenyeji wao, karibuni sana. Mheshimiwa mzee wangu Abdurrahman Kinana, Mheshimiwa Mzee Zungu, Naibu Spika Bunge, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam Dr. Alhadi Musa Salum, Waheshimiwa mashekhe wote mliohudhuria na viongozi wote mliohudhuria, Waislamu, wakina baba na wakina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lenye haki kusemwa leo ni kwamba ni siku kubwa sana na siku kuu kwa Waislamu na kwa Watanzania wote na kwa Afrika nzima kwa kuhudhuria mashindano haya yaliyofanywa ya Afrika makubwa ambayo yamekusanya watu mbalimbali, tukashuhudia vipaji vya watoto waliosoma. Tunaweza tukasema katika lugha nyingine kwamba haya si mashindano, isipokuwa ni fursa ya kuja kuangalia vipaji vya watoto mbalimbali kwa mustawa wa Afrika ambao leo tumeshuhudia wasomaji wenye uwezo Na wenye vipaji vikubwa sana katika kusoma ambavyo vinatoa ishara kwamba kuna uwezekano mkubwa kuweza kufanya mambo makubwa kuliko hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku nzito sana, na nilipozungumza na viongozi wa Al-Hikma Foundation tuliona kwamba tutoe nafasi kubwa sana ya wewe kuzungumza ili upate fursa ya kuweza kutueleza yale ambayo kwamba umeyaandaa. Niwakumbushe tu Waislamu na wote waliohudhuria na wanaotuona katika jukwaa hili kwamba Qur'ani ni ile iliyozungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 44 surati Fussilat, kipande cha katikati kinasema qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa. Ambiwa Mtume waambie hiyo Qur'ani kwa wale walioamini ni uongofu na ni pozo. Hapana shaka leo tumepata pozo, tumepata kuongolewa, tumepata neema kubwa kwa Qur'ani iliyofanyika hapa, na huenda Qur'ani hii ikaleta makubwa yanayofuata baadaye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir! Takbir!